Au astaghfirullah min kulli dhanbin. Lakini neno la istighfari kithirisha katika mwezi wa Ramadhani. Mchana mmoja hata mara 10,000 kama unaweza wewe fanya, usiwache kufanya hivyo. Hazilipuki hizi, unaona mnaijaza sawa sawa. Neno gani? Lakini kithirisha kuomba pepo, Allahumma inni as'aluka aljanna. Kithirisha sana katika Ramadhani. Na kingine, kithirisha kumuomba Mungu akuepushe na moto. Vitu vingapi hivyo? Vitatu. Cha kwanza astaghfirullah, kuomba msamaha. Cha pili kuomba pepo. Cha tatu kuomba kuepushwa na moto, hasa hasa baada ya swala. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili la kutukutanisha tena katika uradi wetu huu wa darsa ya tafsiri ya Qur'ani. Na uita uradi kwa sababu ni jambo ambalo linakariri na linarejea kila mwaka. Takriban sasa tangu limeanza darsa hili, huu ni mwaka au ni darasa ya 35. Nadhani ni umri wa baadhi ya watu hapa, wakina Walidi hawa ni umri wao. Tulilianza mwaka 1990, Ramadhani ya mwaka 1990 katika ule msikiti mdogo kule, tukaendelea mpaka tukahamia huku kuanzia 96 mpaka leo. Huku tulikuja mwaka 96. Tusemeni alhamdulillah, jambo limekariri, limerudia, limerudia. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie malipo ya darasa zote zilizopita na hii tunayoianza mwaka huu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe pia tuimalize insha Allah. Semeni amin. Hilo moja. Pili ni kukumbushana tu, tupo katika mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani ni mwezi wa ziada, mwezi wa kuzidisha. Kuzidisha nini? Kuzidisha taa, kumtii Mungu, lakini kuzidisha kuyaepuka maasi, lakini kuzidisha matendo ya kheri. Kama zamani kabla ya Ramadhani ilikuwa tunafanya matendo ya kheri kwa kiasi na asilimia kadhaa, basi ndani ya Ramadhani tuzidisheni, ukiacha yale ambayo kwamba yako na limiti, kama vile swala ni 5, rakaa ni 2 asubuhi, huwezi ukaswali swala 6, sibaki 5, lakini alfajiri rakaa 2, huwezi ukaswali 4, adhuhuri rakaa 4, huwezi ukazidisha 8 na mfano wake. Hizo zitabaki vile vile, lakini yale yanaitwa nawafil au tatawuat, yale zidisha. Tumeelewana? Unapenda kujitolea mfano. Mimi kila siku husoma juzu moja, kila siku Baada ya swala ya alfajiri husoma juzu moja. Nimeanza tangu 1984, sijaacha uradi huo, lakini ikifika Ramadhani huongeza kutokana na nafasi nitakayoipata. Kwa mfano leo nilikuwa na mambo mengi, nimesoma juzu moja na nusu. Leo sikupata moja ile, lakini moja inshallah kesho nataka nisome mbili, tuseme ni inshallah. Na we mwenzangu kafanya hivyo huko ndani ya mwezi wa Ramadhani, sawa? Huu ni mwezi wa kuzidisha. Usiache kila unachokijua hichi ni katika mambo ya kheri kukifanya. Kwa mfano, usiache kutoa sadaka. Yaani Ramadhani yako hii ifanye ni mfuko, iwe ina swala, ina Qur'ani, ina istighfar, ina salatu ala nabi, ina sadaka, inakusaidia watu hata kwa kuwaonyesha njia. Yaani jitahidi kwenye Ramadhani, kila unachokisikia hichi ni maarufu, hiki ni kitu cha katika vitu vya kheri, nenda kapambane ukifanya. Semeni inshallah. Tena unakifanya kila siku, unakizidisha kila siku, unakizidisha. Hili la pili. La tatu, kwa sababu tuna uradi wa kukaa msikitini kwa mambo mengi ikiwemo darasa zetu, usiache kunuia nia ya itikafu. Nia ya itikafu. Najua kuna wengi leo wameingia hapa hawajanuia itikafu, wameingia tu msikitini kuja kuswali na mpaka sasa bado wamefanyaje? Amebaki. Nachukua nafasi hii na kukumbusha, usikae kabla ya kunuia nini? Sema tunawaitu sunnatal itikaf, nawaitu, namenuia kukaa msikitini kwa ibada. Hiyo ina maana gani? Maana yake muda wa kuwa wewe uko humu msikitini unaandikiwa thawabu mpaka utoke. Tumsalie Mtume Muhammad. Tumeelewana vizuri? Haya. Kingine, tunakuja darasani hapa, nuia kuhudhuria darasa, nuia, usijikute tu umebaki upo, nuia. Ufanyaje? Kwamba na mimi nanuia kufanya ibada ya kusikiliza Qur'an. Nuia. Usiponuia upati thawabu, inakuwa ni kawaida. Wanachuoni wanakwambia an-niyatu tumayyizu al-ada min al-ibada, nia inatofautisha kawaida na ibada. Mwenyewe una kawaida yako ya kula mchana, unapata lunch, asubuhi ulipata breakfast, usiku unapata dinner. Umejiwekea ni nini? Desturi na kawaida ya kula. Unaweza ukakubadilisha kula huku kukawa ni ibada. Nako ni nini? Ni kunuia kwako, unakula ili upate nguvu ya kumtii Mungu. Swali Mtume Muhammad. Basi unapata thawabu. Kule kula kwako kunageuka, badala ya kuwa ni desturi kushakuwa nini? Ni ibada. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Jitahidi hicho kitu upate faida hiyo. Tumeelewana? Haya, lakini kitu kingine cha mwisho kwa leo, sio kwa umuhimu, usiache sana kufanya mambo haya yanayofuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyahimiza katika Qur'an, kumtaka msamaha Mungu. Tumia sana katika Ramadhani neno astaghfirullah, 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 au astaghfirullah min kulli dhanbin. Lakini neno la istighfari kithirisha katika mwezi wa Ramadhani. Mchana mmoja hata mara 10,000 kama unaweza wewe fanya, usiwache kufanya hivyo. Sawa sawa. Neno gani? Lakini Kithirisha kuomba pepo. Allahumma inni as'aluka aljanna. Kithirisha sana katika Ramadhani. Na kingine, kithirisha kumuomba Mungu akuepushe na moto. Vitu vingapi hivyo? Vitatu. Cha kwanza, astaghfirullah, kuomba msamaha. Cha pili, kuomba pepo. Cha tatu, kuomba kuepushwa na moto, hasa hasa baada ya swala. Ndio maana utaona maimamu hawa baada ya swala tu wanasema maneno yao, wanaanza na shahada tu, lakini yanayofuata yale matatu, ashhadu an la ilaha illa Allah, mbele inafuata, alafu unabwagiza Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Hayo yamethibiti kwa hadithi sahihi. Sawa sawa, muombe Mungu sana msamaha, muombe pepo na muombe akuweke mbali na moto wa Jahannam. Usikione kale ni kajimbo special kwa ajili ya Ramadhani. Mtu mmoja juzi nimemsikia anasema, mimi Ramadhani inakuja nilikamisi kale kanyimbo kale. Alikamisi, nilikamisi kale kajimbo kile, yani ndio hii shada la ilaha. Na maimamu msisome kwa kughani sana. Sawa, Imam Mursalina yuko hapo? Usiona ghani sana, watu wanachelewa kuuza nazi huko. Maana ndo wakati wa kuuza nazi na vibibi na maharage ya kuchemsha. Kwa hiyo piga haraka haraka tu, sawa? Na mimi nakukumbusheni wote usiache. Na kwa nini tunasema baada ya swala? Tayib, miongoni mwa nyakati ambazo dua ya mwenye kuomba inakubalika ni wakati baada ya swala, baada al-maktuba. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Baada ya kipindi hichi usicheze hapo, muombe Mungu chochote, lakini muhimu hayo nilokuambia, kwa sababu ukifanikiwa kuyapata hayo matatu umepata na dunia yote. Masala ya istighfar, kumuomba Mungu msamaha ni zaidi ya kumuomba Mungu haja zako. Ile kusema Mungu mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka kile, hiki sitaki, unazidiwa na kusema astaghfirullah. Neno astaghfirullah linameza haja zako zote, uzitakazo zitakuja na usizozitaka zitakaa mbali na wewe. Neno astaghfirullah, yani ukisema astaghfirullah na Mungu akakusamehe, anakupa vitu. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mbele yursili samaa alaykum midrara, mbele wayumdidukum bi amwalin wa banin, mbele wayaj'al lakum anhara. Unaona, yani neno moja tu, wa qultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia wale watu mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Akishawasamehe, yursili samaa alaikum midrara, atawaletea mvua yenye manufaa, sio mvua ya kuwaua, mvua ya mafuriko, mvua yenye mazao, mvua yenye afya, mvua yenye kuburudisha. Hasa kipindi kama hiki leo, jua na joto Dar es Salaam limefika 39. Leo joto 39 ni kiwango cha juu sana kwa sisi hicho. Na ukitaka kujihisi, tizame kichwa kwa mbali kinakuuma kichwa chako, lakini kwa mbali joint zako zimelegea, sio saumu, maji yamekauka kwa mvuke wa joto. Kwa hiyo kipindi hiki tunatakiwa tufanye sana istighfar, Mwenyezi Mungu atuletee mvua, tusemeni inshallah. Hayo nimeona niyakumbushe, na wewe mkumbushe mwenzio, na kila wakati ukikaa jikumbushe, ili upate faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa? Na tuziwaze zaidi roho zetu kuliko kuwaza miili yetu.
Sana sana tuwaze, tuikumbuke, tuzikumbuke nini katika Ramadhani, tukumbuke roho kuliko kukumbuka mili. Tulisema jana, sijijuzi hapa, usiwaze we vitumbua, vibibi, sambusa, wengine wanaita wambusa. Yaani ukikaa unawaza chapati, eh? Sawa na yule mmoja alioniuliza, bwana, sasa Ramadhani inakuja itakuwaje? Mimi sina futari, naweza kufunga? Nikamwambia wewe ndio unatakiwa sasa ufunge kwa sababu cha kukila una. Mnanisikia au sisikiki vizuri? Ameniambiaje? Shehe, itakuwaje Ramadhani inakuja na mimi futari sina? Naambia wewe hasa ndio unaotakiwa ufunge kwa sababu huna chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita katika majumba ya wake zake akauliza kuna nini? Wakimwambia hamna kitu, anasema leo mimi nimefunga. Umeona akafunga kwa sababu hana sawa, akaona bora asikae na njaa anuie swaumu. Kwa hiyo kaibadilisha ile njaa ikageuka ikawa nini? Ibada. Si naeleweka vizuri? Sasa maana yake ukikosa kula, nuia kufunga, wewe hasa ndio unaotakiwa. Futari itokee tu baadaye, ukishamaliza upata tende inatosha.